Naitwa Naomi Nyambura Kagwa. Niliwachwa hapa na mzee yangu na nikawachwa na watoto yangu. Alafu nyumaye hiyo watoto yangu mzee akaaga, alafu mimi nikabaki peke yangu. Kubaki peke yangu, hiyo watoto wakakuwa wakubwa, baba ya watoto mama ya watoto wadogo wale wangu nilikuwa mtoto yangu ile alikuwa yangu akakufa na bibi yake pamoja. Sasa nikawachua watoto tano. Na hiyo watoto tano ninashughulika na hawa mpaka wakawa wakubwa. Sasa na wengine iko shule na wengine wanaenda secondary. Kwa hivyo mimi sina uwezo hata moja. Andikwa pesa ya uzee tangu ilianjwa. Nikaandikwa karatasi ikaenda na wakubwa hii wa machifu hii, sijaona hiyo pesa tangu ilianza kupeanwa hata hela. Naenda mpaka huko pale wanapeania, mimi na si jina yangu haipatikani, sioni. Sasa sijui pesa yangu walifanyia nini ndio kapotea. Na sasa niko na watoto hapa, niko peke yangu na sijiwezi sasa, na haja kuwa mzee na watoto waiko na shida. Kwa hivyo mimi nataka mnisaidie tu tafadhali, sababu sina uwezo ile ile nitaweza kusomesha hii watoto na chakula pamoja. Hii nyumba yangu imeanguka, ninataka mnisaidie tu, hata kama ni karumu moja tu nipate ya kuweka kichwa, sababu ninakosa vile itafanya. Nikilala usiku hata mikora itanikuta ndani, wakuja waninyonge, hiyo ni hasara tena. Kwa hivyo fanyeni vile mnaweza mpate kunisaidia hata hii nyumba isimame, hata kama ni kidogo sawa tu, hata kama ni rumu moja, sitaki kujua, bora nifunike kichwa tu ndani yangu. Mambo ya watoto ya shule sasa, mnionee vile mtanisaidia kwa niaba ya hii watoto, sababu sina nguvu kweli.
Kwa majina naitwa Anderson Kiplagat. Mi ni jirani ya huyu gogo mwenye hii boma. Nimekaa na hawa si muda sana, hata wakati kijana yake alipofariki nilikuwa tu na hawa hapa. Na kuna wale walitupea ahadi ya kutujengea nyumba ya gogo, wasaidie watoto ku nyumba pia, mambo ya shule, mambo ya school fees pia, tuone vile hao watoto watakaa na vile watakula na vile watasoma. Lakini wote waliopeana ahadi hawajaionekana hata siku moja. Tumejaribu, kuna komiti wenye tumejaribu kufuatafuata hiyo maneno, lakini hawaonekani, wameenda kabisa kabisa wakatokomea. Hata wengine tunapigia simu hawachukui, na hadi sasa hatujui vile wanafikiria. Lakini tungeomba kwa Wasamaria wema waje watusaidie gogo, tujengee nyumba na hawa tawa watoto, na pia kwa upande ya chakula, upande ya masomo, at least kesho kutwa, kesho hata hawa watakuwa watu pia. Hii chakula, hii vitu ya the needy, pesa ya the needy sidhani kama watoto wanapata, and I think ni vyema sana wafuatiliwe, wasaidiwe, wapate hiyo fedha ya the needy because they are really in need, they are really in need kwa hiyo upande ya the needy. Pia kuna msichana pia hata yeye anahitaji kusaidika, ana medical care, anafaa kusaidika pia, ako na shida ya mwili na anafaa kusaidiwa. Though tu kamiti wamejaribu kusukuma sukuma, lakini pia nayo imefika mahali inafaa pia tutafute abroad ikuwe wide kidogo, tuone hao wanasaidika namna gani, kusudi angalau hata yeye apate kujimudu kimaisha, hata apate hata kama ni kufunguliwa ka biashara, at least hata yeye asonge kwa maisha, sababu yeye si mdogo via peace, peace, vile sana ni mtu anaweza jiweza, akipata nguvu ya kupata ka biashara anaweza sukuma.
Kwa majina ni Naomi Nyambura. Mi ni mjukuu wa Shosho. Baba yetu ni kijana Shosh. Mamangu ndio alianzia, aliaga kitambo kidogo, then my dad akafuata. Sasa tumekuwa na shosho na tuko na mabrother wadogo wawili ndio wako shule. Mmoja ndio alimaliza class 8 na anafaa kujoin form 1. Alafu kuna mdogo ako class 4. Sasa alafu mi niko na shida mkono, left hand. Nilikuwa nimeenda kuvutwa, wakavuta, ilikuwa wafanyie surgery, lakini walisema nitumie dawa for a while alafu nirudi ndio wajue vile watafanyia. Kama kuna venye hii mkono inaweza nini, wanaweza fanya at least nifanyie nayo kazi.